Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, tambua tatizo. Kwanza, hakikisha unachunguza tatizo la simu yako kutokuchaji ipasavyo. Angalia kama kuna ishara zozote za umeme kama mwangaza wa LED au kama kuna sauti yoyote inapounganishwa. Pia hakikisha unatumia chaja rasmi ya simu yako. Hatua ya mbili, angalia kebo. Kabla ya kufanya chochote kingine, angalia kebo ya chaji. Hakikisha haina uharibifu wa wazi kama vile vipande vilivyovunjika au kuungua. Jaribu kebo nyingine ya chaji ili kuona kama tatizo linatokana na kebo iliyopo. Hatua ya tatu, angalia bandari ya chaji. Angalia bandari ya chaji kwenye simu yako. Mara nyingi, vumbi na uchafu vinaweza kuzuia muunganisho mzuri. Tumia brashi nyembamba au kipande kidogo cha karatasi ili kuondoa uchafu. Hatua ya nne, jaribu chaja tofauti. Ijaribu chaja tofauti ili kuhakikisha tatizo haliko kwenye chaja yenyewe. Ikiwa simu yako inachaji kwa chaja nyingine, basi kebo au chaja yako ya awali inaweza kuwa na tatizo. Hatua ya tano, uamuzi wa uhitaji wa kubadilisha kebo. Kama umejaribu hatua zote hapo juu na bado tatizo linaendelea, inaweza kuwa wakati wa kubadilisha kebo ya chaji. Chagua kebo ambayo inafaa kwa simu yako. Ni bora kununua kebo kutoka kwa wauzaji wa kuaminika ili kuepuka matatizo ya ubora. Hatua ya sita, utafiti wa bei. Kabla ya kununua kebo mpya, angalia bei katika maduka mbalimbali. Bei ya kebo inaweza kutofautiana kutoka $5 hadi 20 kulingana na ubora na chapa. Hatua ya saba, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kufanya mabadiliko mwenyewe, kuna huduma nyingi zinazotoa kuchukua nyumbani. Wasiliana na huduma za ukarabati za simu ili wakuchukue simu yako, wafanye ukarabati na kisha wakupelekee nyumbani. Hatua ya nane, muda wa ukarabati. Kawaida, ukarabati wa kubadilisha kebo unachukua masaa 1 ondoa 2. Hata hivyo, muda huu unaweza kubadilika kulingana na huduma unayoitumia. Hatua ya tisa, malipo. Baada ya ukarabati, hakikisha unathibitisha gharama kabla ya kulipa. Wakati mwingine, gharama inaweza kuongezeka kutokana na matatizo mengine yaliyogunduliwa. Hatua ya 10, mwisho. Baada ya kubadilisha kebo, jaribu kuchaji simu yako tena. Ikiwa inachaji vizuri, tatizo limetatuliwa. Ikiwa tatizo linaendelea, inaweza kuwa na uhusiano na betri au bodi ya simu. Wasiliana na mtaalamu wa huduma za simu kwa msaada zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.